Karibu. Sumwa mpenzi wangu, karibu.
Mpenzi wako nani? Aliyomo humo ndani ni nani?
Ndani?
Unajifanya hujui, si ndio?
Kwani kuna tatizo? Ha?
JOZIWE. Asante.
Sumwa, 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 Sumwa. Ah! Shemeji, umefanya nini sasa?
Kwani mimi nimefanya nini?
Umefanya nini? Kwani wewe umefanya kitu gani hapa?
Lakini shemeji, mbona unapaza sauti yako hivyo? Kumbuka nakupenda tena.
Hebu acha ujinga shemeji. Wewe utanipenda vipi wakati mimi shemeji yako?
Hata kama hata mimi nakupenda.
Hebu niache shemeji. Usinifanye mimi ndo azimu sawa?
Na
Karibu.
Asante. Iwe nasi. Iwe nasi. Mbona kama sura zenu zina tofauti?
Hapana.
Tunabadilishana mawazo mawazo.
Hapo huyo wazi, huyo kifua wazi.
Joto hii nyumba shemeji na joto kapunguza tu nguo. Hamna shida.
Joto joto ni
Sasa tuache yote. Mimi nimemwijia kule nimesharekebisha tayari.
Sawa, hamna shida.
Unaweza ukajiandaa. Unajua Zunguka kule nyuma ya nyumba yako.
Sawa sawa.
Unaona mahindi yamestawi nini? Wewe mbona unatoa wapi? Haya bana, mimi uje unipatie sasa.
Ah, wala usijali ndugu yangu. Unasema tu na wewe ukijaga hapa ni mara moja moja tu, wote ukija penyewe uombi.
Uko kujitetea.
Eh?
Tayari. Ah, tunaweza tukaona. Iguma, Iguma.
Iwe nasi. Iwe nasi. Ah, sawa. Kamala. Laiti ningejua flyer moja ni huzuni kwa wengi, singemuita shemeji.
Sumwa mwanangu. Sumwa, umekuwaje wewe? Eh?
Bahati, Bahati. Sumwa yumo ndani.
Ndio, Sumwa yupo, ila yupo ndani amejifungia.
Kajifungia?
Ndio.
Kamwite.
Hapana.
Mama yupo?
Hapana.
Sawa, ngoja nimuone mama.
Hapana JOZIWE. Mama ameenda tu hapo nyumba ya kati kuchukua maboga kikukuta je.
Lakini utamwambia kesho narudi, sawa?
Sawa.
Asubuhi, sawa? Utamsalimia, sawa?
Wazee wa Iguma. Nimewaiteni hapa.
Ndio.
Nina jambo. Kutokana na umri nilionao, nahitaji kumpatia mwanangu ufalme.
Umpe ufalme?
Ndio.
Mbona hajafikia umri wa kupewa ufalme? Hata miaka 30 hajafikisha. Hata ile ngoma ya usiku ya Iguma hajaicheza.
Haswa?
Ile ngoma yetu ya usiku.
Ndio, ile ngoma yetu ya usiku inabidi acheze. Inabidi acheze ile ngoma ya usiku mfalme.
Atakiwa aicheze. Maana hiyo akicheza hiyo ngoma ndo atadumu muda mrefu kama wewe.
Atapita humo humo ambapo ulikuwa unapita msha.
Mfalme, ile ngoma yetu ya Iguma.
Acheze ile ngoma ya Iguma na majembe ya moto ya kanyage.
Hayo ndio maoni yetu mfalme.
Sawa.
Iguma. Iguma. Mfalme.
Naam.
Kuna kitu kwenye kiti hiki kitatokea kitu kibaya sana. Ala, nimeota tena kikubwa, damu. Ukitaka utanifuata kwenye mti wa mzimu.
Sawa.
Iguma. Iguma.
La damu.
Damu.
Damu. Wazee wa Iguma, mmesikia?
Tumesikia mfalme.
Itabidi tuende tumfuate. Sawa?
Sawa.
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Sumwa, nafurahi sana kuwa na wewe, lakini pia nashukuru sana kwa kunikubalia kuwa na wewe.
Asante, hata mimi pia najisikia vizuri kuwa na wewe, kwani ni mwanaume ambaye nilikuwa nakutegemea kuwa na mimi.
Asante sana, nakupenda sana. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mbwa mwitu ambaye nakula kwa mafungu au mbwa mwitu anayekula kwa mafungu. Mimi ni simba ambaye asiyekula mizoga na nyama sio winda yeye. Mimi nakula ambacho nawinda mwenyewe.
Unaona gani kusema hivyo?
Maana katika ufalme huu ndoa yetu iwe ndoa ya kipekee, yani iwe yenye historia katika ufalme huu.
Kweli?
Na kila mmoja atambue. Hakika mara baada ya kukosa wewe nilumia sana, nikafanya kila iwezekanavyo ili niweze kupata wewe. Hivyo nafurahi mpaka sasa kuwa na wewe. Nakupenda sana.
Asante.
Na muda sio mrefu nitaleta posa nyumbani.
Kweli?
Kweli.
Ongea na kusikiliza.
Sumwa, hukumu ulionipatia ni kubwa sana. Ona kwa sasa naishi kama kifaranga cha ndege ambacho kimempoteza mama yake.
JOZIWE, unakumbuka ushawahi kuniambia nisimhukumu mtu kwa kosa nisilolishuhudia? Eh? Utaniambia nini hali ya kuwa nikushuhudia mwenyewe kwa macho yangu?
Sumwa mpenzi wangu, usilijua ni sawa na usiku wa giza. Sawa, nimekosea, nisamehe.
Pole sana JOZIWE, umeshachelewa. Kwa taarifa yako, kwa sasa niko na Wandiba. Naomba usinizoe na usinifuatiliane. Sikupendi, umenisikia? Baki na wewe malika yako.
Sumwa! Sumwa! Makweli leo nimeamini huwezi kuona nyota hali ya kuwa kuna wingu zito. Sumwa, umeumiza moyo wangu.
Iguma iwe na iwe na.
Iguma Bwana, mimi nimekuja hapa na ujio wangu ni zawadi yangu.
Sawa sawa. Najua kabisa kwamba makubaliano yetu ni wewe upate zawadi, na ulifanya kazi sawa sawa kabisa na tulivyokuwa tumekubaliana, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza Sumwa nipo naye. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba unastahili kupewa zawadi hiyo. Mimi nafikiri juhudi binafsi itumike kwako. Kwa hiyo sio mimi tena.
Unamaanisha nini nikaongea na Kwandu?
Naam, haina shida. Wewe zungumza naye, akikubalia basi haina neno.
Sawa. Mimi hilo halina tatizo. Na wala sina hofu nalo kabisa kwa sababu wewe umeshaongea. Na kaka akisema basi kitu kimesha. Na bahati nzuri Kwandu hapa. Kwandu. Samani, njoo. Iwe nasi.
Iwe na iwe na.
Iwe nasi. Unaweza ukashusha kwanza kuni.
Nasikiliza.
Sogea tu Kwandu, sogea ndugu wangu hapa.
Sogea, sogea. Kwandu. Tena bora umekuja kabisa muda mwafaka. Maana hapa nilikuwa na mazungumzo na kakaako kuhusiana na wewe.
Kuhusiana na mimi?
Ndio.
Kuna kazi ambayo nilifanya mimi na kakaako na akaahidi kuwa nikikamilisha kazi vizuri nitakuoa wewe.
Kaka, umenivunjia heshima. Alafu kaka, mimi nilikuwa nakuheshimu ila umejivunjia heshima. Halafu sikiza nikwambie. Sawa, natambua mimi nimekuwa nahitaji kuishi na mume wangu, lakini sio huyu Kamlasi. Mimi ninampenda JOZIWE. Hayo makubaliano yenu mlioelewana mtajua nyinyi wenyewe. Simtaki Kamlasi.
Kwandu, Bwandu. Bas, nafikiri umemsikia.
Sio nimemsikia. Ndio makubaliano yetu mimi na wewe.
Sasa mimi nifanyeje? Nimejitahidi kuhakikisha kwamba tunamshawishi ili aweze kukubaliana hili jambo.
Wewe ni kaka. Wewe ni kaka. Na huyu ni dada tu kwako. Unashinda kuongea naye kweli?
Nisikilize Kamlasi. Nimvute sasa, nimlazimishe, nimlete kwako. Sikiliza nikwambie, wewe ulitakiwa umshawishi. Huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume, uonyeshe udume wako kwamba wewe ni kidume, umshawishi huyu. Kwamba bwana wewe uwe naye. Kwa hiyo mimi nimefanya nini? Nimejaribu kumshawishi, ameshindwa.
Mchezo wako nimeuona. Kama nimeweza kujenga mimi nyumba, mimi mwenyewe naweza nikaibomoa nyumba.
Sikiliza Kamlasi, sasa unaanza kunitisha.
Sawa.
Kama unaweza kubomoa, bomoa tuone.
Sawa.
Nakwambiaje?
Sawa.
Wewe mwenyewe ndio umeshindwa. Yaani ushinde mwenyewe alafu uanze kuniletea maneno ya ajabu ajabu mimi.
Kamlasi, nakuona uko tofauti sana, alafu isitoshe umeniita, sijakuzoea kama siku zote. Kuna kitu gani kinakusumbua?
Ni kweli. Kuna kazi nataka unisaidie.
Tena? Kazi gani jamani? Kazi si tulimaliza au una jambo jingine jipya?
Ile nyumba tulibomoa nataka tuijenge.
Kwa kweli unaniweka katika wakati mgumu sana. Nitaweza vipi? Kazi ile ni ngumu, tofauti hata na ya mwanzo.
Nisikilize. Kumbuka tumevunja sisi. Na hata mimi mwenyewe moyo unanisunta. Na hata wewe naamini moyo unakusunta. Sasa kama moyo unatusunta, inabidi tuwarudishe kama tulivyogombanisha. Na mioyo zetu zitaishi vizuri. Ndio, tufanye hivyo. Hebu nisaidie.
Unaongea jambo jema na kiukweli hata mimi nilikaa nikafikiria kwamba ni kwa nini tumeamua kufanya vile. Sawa, nimekuelewa, lakini wewe unafikiri tutafanya nini ili tuwakutanishe sehemu moja, tuwakalishe ili waweze kutuelewa?
Mimi na wazo.
Wazo gani?
Sawa.
Nimependa wazo lako.
Sawa.
Ni kweli. Afu nachoamini yule ni mwanamke mwenzangu.
Atakuelewa.
Nitaongea naye vizuri atanielewa.
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi.
Mimi nikuache.
Sawa, lakini katika hili hamna chochote.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Nataka nikuambie kitu.
Kitu gani?
Kutokana na umri wangu huu.
Ndio.
Umekwenda sana.
Sawa sawa.
Nilikuwa nahitaji nimkabidhi mwanangu ufalme, bado nina nguvu.
Aha, sawa kabisa.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakifikiria sana hicho kitu.
Ndio.
Ni kweli nikiangalia kwa sasa hivi ni kama umri wako umekwenda mume wangu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa ninafikiria hata mimi tuweze kumkabidhi mtoto wetu ufalme.
Sawa.
Hili ni swala la busara na umeniletea kitu cha maana sana kwa leo. Inabidi mtoto wetu tumkabidhi ufalme, pia tumtafutie na mke.
Sawa. Sahihi.
Kwa sababu hawezi kuwa mfalme bila kuwa na mke. Kwa hiyo nafikiri mimi nitamuita na tutajadiliana naye kuhusiana na hilo.
Sawa.
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi. Kwa mama wako kunifuata mpaka hapa nyumbani kwetu, si ndio? Umeona huko kwa mpenzi wangu hapakutoshi hadi uje hapa.
Hapana.
Huyu hana kosa lolote, mwenye makosa wenda ni mimi. Ilikuwa ni hivi.
Yeah. Mbona kazi nzito sana hiyo? Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Joziwe hahusiki na chochote, na kuomba msamehe Joziwe.
Ni kweli hana makosa. Naomba msamehe Joziwe, pia utusamehe na sisi.
Nimemhukumu mtu kwa kosa nisilolishuhudia.
Ni kweli kabisa Sumwa, hata hujakosea. Naomba umsamehe Joziwe na pia utusamehe na sisi.
Joziwe! Dada.
Joziwe, naomba unisamehe mpenzi wangu. Najuta kwa kile nilichokufanyia.
Sumwa, kiukweli mwenda pumwa na omwa marejeo yake ngamani. Nilijua tu ipo siku tarudi kwangu.
Mama.
Abe.
Kuna vitu saizi haviko sawa hapa kwenye himaya.
Vitu gani tena?
Yaani kuna uvunjifu wa mila na desturi.
Kwa nini?
Sasa hivi unakuta binti amebeba silaha tena mchana kweupe.
Anatembea na silaha?
Tena mchana kweupe njia nzima.
Humu humu katika kijiji chetu cha hivi.
Sijui anamtafuta nani. Yaani mama, imenishtusha.
Hebu kwanza tuachane na hayo. Unajua mimi nimekuita. Tumekaa na baba yako tukajadili. Tumeona tukabidhi ufalme.
Ah?
Hani unashangaa kitu gani?
Mama, hapana mama, ufalme?
Ndio.
Ufalme, mimi niwe mfalme? Mama, kuwa mfalme?
Ndio.
Mimi?
Ndio.
Hapana mama, mimi bado.
Hapana, bado nini?
Mama, nitegemea kama wewe ungeweza kumwambia baba kwamba mimi bado sistahili, bado sijawa na umri huo.
Hapana, hapana. Baba yako ameshachoka. Na sasa tumeona tukukabidhi wewe ufalme, na pia siku ya kukabidhi ufalme pia tumeshakuandalia na mke utakuwepo naye. Maana huwezi kuwa mfalme bila kuwa na mke. Tumeshatafuta mke tayari, tutakukabidhi pia.
Mama, mke?
Ndio.
Mimi nioe tena? Ufalme tu ni tatizo kwangu, bado na mke.
Ndio, umri wako umetosha kuoa pia mtoto wangu. Inabidi ukubaliane na hayo, na sisi wazazi wako tupo, tutakusapoti.
Lakini mama, mnaniweka kwenye wakati mgumu sana.
Hapana, tafakari kuhusu hilo na tushajadili na baba yako, inabidi iwe hivyo, hakuna mjadala.
Joziwe, Nimekuita hapa na shida na wewe kubwa sana.
Naam. Una shida na mimi? Shida gani hiyo?
Dada yake Wandiba ni nani kwako? Mkoje hapa katikati? Maana sielewi kabisa.
Mimi na Kwandu hatuna mahusiano yote tofauti na kumjua kama ni mtu wa ufalme wa Iguma.
Binti tu.
Acha kunidanganya. Kuna kitu ambacho unanificha.
Kamlasi, nikudanganya kwa lipi? Au kuna shida tofauti na hii?
Unanidanganya.
Nikudanganya kwa lipi rafiki yangu?
Hakuna mazungumzo yoyote.
Oho, sasa nimepata picha. Kwandu alishawahi kuniambia kuwa ananipenda. Na mimi sikuwa tayari, nilimkatalia. Nikamwambia tayari mimi na mahusiano na Sumwa na siko tayari kuwa na yeye.
Wewe bwacha hivyo wewe. Hayupo mwanamke kama Kwandu wakuja kukwambia anakupenda wewe ukamkataa. Acha kunidanganya basi, acha kunifanya mimi mjinga.
Kamlasi, mbona unanichanganya? Na sikuelewi kabisa yani. Yaani unanilazimisha niseme kitu ambacho hakina ukweli wote.
Sawa. Urafiki na mimi staki, na kuanzia leo unapotoka hapa ukilitaja jina langu tu Kamlasi, nitaenda kuchukua ndani mshale wa baba nikuchome wewe, utaona.